Naona sasa hivi ushakuwa unanipanda sana kichwani, si ndio? Mwanaume usiokuwa na haya wewe. Hivi huoni aibu eh? Eh? Haya. Mke wa Saidi umemfanya nini? Sinaongea na wewe.
Mimi mke wa Saidi sijamwambia kitu chochote. Lakini mimi ninachokumbuka katika kuzurura zurura kwangu nimekutana naye njiani. Na mimi nikamuelekeza arudi kwa rafiki yangu Saidi. Kwa sababu gani? Pale anapokaa wanaishi watu wengi. Kuna kaka yake pale, kuna mke wake kaka yake, kuna mdogo wake. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi nimekuwa kama nimempa tu ushauri arudi kwa Saidi pale, pale anateseka na ile hali yake. Au mimi nimefanya makosa lakini kumwambia hivyo?
Wewe umemwambia kama nani? Una udugu kwenye ile familia? Eh? Una udugu katika ile familia? Mpaka utoke hapo uache kuyafanya mambo yako nyumbani kwako, kurupu kurupu kumfuata mke wa Saidi kwenda kumwambia arudi kwake. Hivi wewe mwanaume wewe nikupende vipi wewe? Au nikujali vipi wewe? Eh? Tulivyooana nilikwambia sihitaji ufanye ujinga wako aina wowote. Endapo unakaa kwangu, unakula kwangu, mimi nahangaika huko kuchana machelewa kwenda mabondeni huko kutafuta tafuta makazi kwenda kulima vibarua huko ili mradi mume wangu ule upate pesa uende ukalipe pesa ya bodaboda, alafu bado unaniona mimi tu chizi, si ndio?
Basi nisamee mke wangu.
Nikusamee?
Ndio.
Unataka nikusamee? Kuna mambo haya mawili naomba uchague. Upo tayari?
Niko tayari.
Naomba uchague ni kuadhibu fimbo hizi tatu. Huwezi ni kuadhibu, beba virago vyako sambaa.
Mke wangu wewe. Masuala ya kupigana fimbo jamani, wapi na wapi? Wakati hilo ni swala tu la kukaa chini na kuongea, sio mpaka tuanze kupigana fimbo kama watoto wadogo. Lakini
Kama hutaki, beba kirago chako kwenu. Sijui umenielewa?
Sawa, hamna shida, mimi nishakubali.
Upo tayari? Weka begi hapa hapa, nikuhukumu. Na yaani nikikupiga ukishika nimefuta. Yaani leo mimi ni kama mwalimu nipo darasani. Ukishika matako yako tu, mimi fimbo nimeifuta kabisa, haipo hiyo. Sijui umenielewa? Kaa vizuri. Miguu nataka ufanye hivi. Tunapingana. Bado hujainama vizuri. Mpaka ushike hichi hivi chuma hivi.
Sasa mbona tunafunuana lakini?
Tunafunuana nini?
Kwani bibi si fimbo naingia lakini.
Tunapangiana, si ndio? Haya, beba. Nenda.
Basi, Basi mke wangu.
Nilitaka kuifanya siri na iwe siri moyoni mwangu, kumbe nisichokijua mchongo umeungua. Sio siri ya watu wawili, amejua mpaka na mke wangu. Ndani hakuna kupika wala kupakua. Huruma yangu ndo inanipoza, nimemtunza rafiki siri ndo anaipoteza. Ah, huruma.
Mwanaume kigumegume, mwanaume usiyejua thamani ya mwanamke, mwanaume usiyejua thamani ya mke. Hivi yaani sina hata cha kukwambia, sijui hata nikwambie nini. Yaani nilivyokuwa nakuchukulia kipindi cha nyuma na sasa hivi ni tofauti. Hivi wewe kufanya vitu vya kijinga kama vile eh? Hivi kwa nini ukae ukalea familia yako, ukae ukakaa na mkeo mkapanga maisha? Kazi umalaya tu. Hivi umalaya unakusaidia nini wewe?
Eh? Sikia nikwambie, Saidi, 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 nimekuita mara hizi mara tatu. Huo ujinga wako unaofanya huo, fanya huko huko kwa machizi wako wengine. Chonde chonde, naomba asije akalisi mume wangu hizo akili zako. Nimemweka pale nyumbani pale, tunapanga maisha, nahangaika mimi kutafuta pesa ili mradi tulipe ile pikipiki. Sasa akija kufanya vitu tofauti nitakachomfanya atajutia maisha yake. Sijui umenielewa?
Wewe bora nilivyowaona, maana nimetoka kijiweni kwenu sijawakuta. Alafu juzi Shafii kanichukua kanipeleka geti kanigarauza na pikipiki yako wewe. Na hapa nilipo naenda kwa mke wake, maana kanitumia pasipokuwa na kunipa pesa yangu. Huko ndo naenda kwa mke wake sasa. Ndo tutajuana huko huko kama pesa yangu atanipa au la.
Huruma yangu ndo inanipoza, nimemtunza rafiki siri ndo anaipoteza. Ah, huruma yangu ndo inanipoza, nimemtunza rafiki siri ndo anaipoteza.
Za saizi dada, nakusalimia wewe za saizi. Uzito umekuwa mabubu sijui. Dada, nakusalimia wewe. Shoga yangu za saizi. Shoga yangu sio kwa kuninunia huko. Hata wewe nakusalimia kuniitikia hutaki. Eh. Okay, tuachane na hayo. Shoga yangu mimi na shida na wewe. Nimekuja hapa na mazungumzo, nahitaji tuongee kidogo. Mimi nimekuja hapa kwa madhumuni, nimekuja kumwambia samahani mume wangu. Kama kuna vitu alikukwaza, alivyoongea huko, maneno mengi mpaka ukafikia kuja nyumbani, kuja kuongea shiti. Kwa hiyo mimi nimekuja kumwambia samahani mume wangu. Sisi ni wanawake. Kwa haipendezi tukae na mabifu, tukae tununiane, tukashindwa hata kusalimiana, tukakutana njiani ya Mungu mengi. Unaweza ukadondoka au nimedondoka mimi, afu tukakutana njiani, tusije tukakosa kupeana nini msaada. Kwa shoga yangu, naomba tu tusamehe. Naomba kunjua moyo wako shoga yangu. Kunjua nafsi yako. Jua sisi ni binadamu. Hata kama mume wangu alikosea, hajakosea kusema kupitiliza. Alikuwa anasuluhisha tu kati ya kwako wewe na mumeo. Kwa hiyo ndio hivyo. Naomba tu tusamehe. Mimi yangu ni hayo tu. Kwa hiyo
Usiniangalie, naomba pesa yangu.
Kwa hiyo ndo salamu hiyo.
Sijapata salamu. Ungekuwa nataka salamu ungepokea simu zangu.
Sikiza nikwambie Aisha.
Sitaki maelewano yoyote, nataka pesa. Sitaki story.
Sikiza nikwambie Aisha. Tusifanye mambo yakawa mengi hapa. Wewe unajua hapa mimi kuna mke wangu. Mimi baadaye nakuletea hela yako.
Ndio ninalotaka hilo mke wako ajue, ili akujue mwanaume wake ni wa design gani.
Sasa huko ndo umefikia mbali, kwa mimi baadaye nakuletea hela yako.
Saa ngapi pesa yangu naipata?
Saa 2 mimi nakuletea hela yako.
Na usipoleta hiyo pesa?
Yaani hiyo ni uhakika, lazima nilete hela yako.
Bai saa 2 nahitaji pesa yangu, na usipoleta hiyo pesa nahakikisha mke wako anajua hili swala.
Mazito, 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 nashindwa kuyabeba. Mazito.
Haya. Naomba uniambie yule aliyotoka humu ndani ni nani yako?
Saizi.
Saizi 24. Naomba uniambie yule aliyotoka humu ndani ni nani yako?
Unaona kama una gaziba. Sasa gaziba za nini? Yule mimi ni abiria wangu. Bana yule mimi kuna siku nilimpakia. Unaona? Nilipompakia kuna sehemu nilikuwa nimempeleka. Nilipompeleka kule pikipiki yangu ikamepata pancha. Unaona? Kwa hiyo mimi nikawa nimemwazima hela. Ushaelewa? Sasa toka nimwazime hiyo hela mimi sijampelekea hela hadi leo, alafu mambo yangu yapo magumu bado sijaipata. Kwa hiyo ndio maana amenifuata mpaka hapa ataka hela yake.
Kwa hiyo huko kote hamjapeana pesa zenu aje kuchukua hapa hapa nyumbani kwangu. Si ndio? Hivi mwanaume kwa nini unapenda sana kunipanda kichwani wewe? Unataka mimi nikufanyie nini wewe? Eh? Utakuwa nini? Eh. Sasa kama leo nimeletewa kijana mke humu ndani, kesho nitaletewa mshangingi.
Wai basi. Tuondoke. Kwanza na kudeka. Tunaenda kliniki tuwahi kurudi kupike. Mimi sijala. Haya, tuondoke.
Kaka, kakaji. Mbona tu gani? Unaenda wapi asubuhi?
Maswali gani tena unaniuliza kama haya?
Nataka kujua mnaenda wapi sasa, mnaniacha mimi hapa peke yangu.
He? Yaani kwa hiyo unataka mimi ninapoelekea na mke wangu na wewe uje nyuma nyuma ndu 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 ndu, si ndio? Kwa hiyo wewe uje ongeza akili, uone hata kibegi hiki hapa. Mimi naenda kliniki na mke wangu, tulia wewe, kaa upike nyumbani.
Nisubiri basi twende wote, maana mimi tayari yangu ishafika.
He? Yaani akili hamna.
Ah, twende.
Ondokeni.
Yeye kuona kaka anampeleka dada kliniki.
Subiri kwanza. Dada, sasa wewe unaendaje kliniki? Mimi ni mume wako. Ili jukumu la kukupeleka mume wako sio mimi, mimi kaka yako. Mimi naanzaje kukupeleka huko?
Nishachoka bwana.
Ah, kwa hiyo unanikataa kwa ajili ya huyu, si ndio?
Bwana mume wangu tuondoke.
Na kuuliza nilikataa? Nijibu. Tuondoke.
Huruma yangu ndo inanipoza, nimemtunza rafiki siri ndo anaipoteza. Ah, huruma yangu ndo inanipoza, nimemtunza rafiki siri ndo anaipoteza. Mazito, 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 nashindwa kuyabeba. Mazito.
Shemeji.
Shemeji, kweli ile swala kuhusu dada yangu kuzungumza naye, nimeongea naye sana, Tena hakuna siku ambayo nimezungumza kama jana. Jana nimeongea naye, nimekaa naye kuanzia saa 2 mpaka saa 4 usiku. Yaani saa 2 ile asubuhi mpaka saa 4 usiku naongea naye kuhusu hilo swala. Nimemwambia dada, nisikilize, nimemweleza fanya hivi, lakini kwa bahati nzuri au mbaya amegoma. Yaani amekataa kata kata. Nilimbembeleza, unajua kubembeleza, na hakuna mtu ambaye anajua kubembeleza kama mimi. Dada nisikilize, yule mume wako hana kosa lolote. Sikiliza hivi, mimi na wewe siwezi kudanganya, tumezaliwa tumbo moja. Maneno mengi kibao, hajanielewa. Lakini si kama naongea peke yangu naropoka tu, labda kwenye mna jambo au mna idea. Oh, wengine kama wana idea, na najiongelesha tu, sijasoma wapi.
Unajua sisi bwana, yani kitu kikubwa kilichotuleta hapa tuje kuongea naye yeye, ushaelewa? Lakini sisi tunavyoona kwamba kama wewe ushaongea naye na akaja akakwambia maneno hayo kwamba yeye hawezi kurudi kule kwa mume wake, sisi tunaona kama itakuwa ngumu tena kuongea naye sisi hapa. Sisi cha kufanya ni tusaidie tena wewe, yaani wewe ndio unabidi umforce yule arudi kwa bwana wake, kwa sababu sio yeye tu, Saidi anateseka sana. Yaani saizi mimi mwenyewe namuona rafiki yangu anabadilika tofauti hata na zamani, hafanyi kazi, mawazo, anamwaza mke wake, anamwaza na mwanaye tumboni.
Shemeji na Shafii hapo, na mimi nisikilize kwa makini. Unajua mimi katika kitu ambacho nakikumbuka sana, kauli za zamani, wanasema kwamba mwanaume akikutwa na tatizo, akipata tatizo, hauruhusi kukimbia tatizo, unatatua tatizo lile. Shemeji, mimi nataka nimpigie shangazi yangu. Shangazi yangu yupo mjini, ni mkali, ni mkali huyo. Alikuwa ananipiga viboko na sio kunionea, ananifunza mimi. Najua akija hapa lazima atakuja, mke wako atakuja nyumbani. Nataka nimpigie simu tena, nataka aje kimya kimya, sitaki watu wajue, sitaki mke wako ajue. Kwa hiyo samahani, kuna mtu mwenye simu hapa? Mimi sina simu mwenzako mimi.
Simu mimi
namba ninao kichwani hapa. Nataka nimpigie simu sasa hivi. Naita. Shangazi.
Shangazi.
Koma wewe. Shangazi yako nani? Na hilo tumbo umeleta hapa ili ifanyaje? Eh? Kwa hiyo wewe umetoka kwa mume wako na tumbo lako uje wasumbua kaka zako humu ndani, si ndio maana yake? Kaka yako mwenyewe ndio kwanza anatafuta maisha ili yeye mwenyewe ajiweke sawa, bado hajakaa sawa. Umetoka kwa mume wako na tumbo lako umeleta hapa, unataka fanyaje? Umtia wazimu mwenzio, si ndio? Eh? Si tayari tulishakuozesha hapo kaka yako na mume wako, umeshatupunguzia majukumu, alafu unaleta tena majukumu mengine tena, sio peke yako na tumbo kweli eh? Unataka mtoto ndani ya chizi? Unajielewa wewe? Naomba yani kuanzia leo umetaka utaenda, hujataka utaenda, na ndio nimekuja sasa. Nakuja kukutoa, unaenda huko huko kwa mume wako.
Mazito, mazito.
Pido.
Daima.
Upo mtu?
Ah, nipo kitambo.
Ah, kitambo sana.
Ule mjini akudanganya. Umekuwa mdada, umekuwa mweupe siku hizi.
Wewe mwenyewe umekuwa mkaka, umekuwa mkubwa.
Habari za siku nyingi lakini.
Nzuri, naona siku hizi umekuwa bodaboda.
Sio mimi nimekuwa bodaboda. Yaani hapa vijana wote wa kijijini wamekuwa bodaboda. Wakina Shafii, wakina Paka Nyau, wakina Tombo.
Ah. Saidi yupo?
Saidi yupo. Ila Saidi sasa hivi ameoa.
Saidi ameoa?
Eh, ameoa na mkewe ana mimba.
Mke wake mjamzito?
Na mimba ya miezi 9 leo kesho.
Hebu naomba unipeleke kwake.
Ila sana zako niona mimi chawa. Ila sawa, tondoke.
Yaani hapa ninavyokuambia hivi, tunakula hapa, maana sio tunakula hapa ulambi. Nakula tunaondoka kwa mume wako. Nimeshasema.
Yaani wewe shangazi hujui tu. Ingekuwa na wewe hata usingekubali.
Nisingekubali kuna nini? Sijui kitu gani. Yaani hiyo ndo ndoa. Ukisikia ndoa ndio hiyo mwanangu. Upo. Ndoa sio kila siku lazima upate raha. Kuna raha na karaha. Na ndio maana ukaambiwa kuvumilia. Kwa hiyo ukiona raha unakaa. Ukiona karaha unakuja huku. Uje kuwasumbua wenzio, si ndio? Hapa tunaondoka huko huko. Ilo tumbo lako nani akulea humu ndani? Eh? Wewe ukome.
Shangazi. Shikamoo.
Marahaba. Mbona sasa hivi? Eh? Sinaongea na wewe? Mbona sasa hivi uko nyumbani? Ndio muda wa kurudi shule?
Lakini shangazi, mimi nimerudi mapema kwa sababu najiandaa na kesho mtihani.
Kwa mwalimu wako ndio kakurudisha sasa hivi saa 2. Kweli? Eh? Mbona sijaona wanafunzi wenzio wanarudi hapa mitaani? Na kuona peke yako. Una uhakika na unachokiongea wewe? Eh? Yaani hapa nyumbani ni majanga. Aya, dada yako katoka huko na mtumbo wake kaja hapa. Na wewe ambaye tunakutegemea usome elimu tukomboe, unarudi saa 2 nyumbani. Eh? Kweli? Ah, haya majanga ya Mungu tena. Ah.
Sasa kwani dada, leo mjaniwekea chakula au?
Nimekuwekea. Ila nimempa shangazi hapa ndo anakula.
Sawa bwana.
Wewe. Sinaongea nawe?
Nakusikia.
Unafanya nini hapo?
Hamna.
Eh?
Sifanyi chochote.
Ufanye chochote sasa hapo unafanya nini? Si ulikuwa ndani wewe? Hebu toka hapo. Sinaongea na wewe.
Huruma yangu ndo inanipoza, nimemtunza rafiki siri ndo anaipoteza. Ah, huruma yangu ndo inanipoza, nimemtunza rafiki siri ndo anaipoteza. Mazito, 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 nashindwa kuyabeba. Mazito, mazito yameni.
Huyu si Saidi huyu?
Aima, kipindi ambacho uliondoka kijijini, uliondoka na familia yako yote, yani familia yako yote mlihama mkaenda mjini, hukumwacha baba yako wala hukumwacha mama yako. Hivyo basi sikuwa na tumaini tena kama utarejea tena katika kijiji hiki, kwa sababu haujamwacha baba yako wala haujamwacha mama yako. Ikanilazimu nirudi nyuma, nikajiona kama niko single, niko mpweke, lakini Mungu akanijalia nikapata mke na nilimuoa kabisa, na nina mke mpaka sasa hivi na ana mimba, walio kesho anaweza akajifungua. Mimi naona kwa sasa tena hauna nafasi tena kama zamani.
Saidi, mzazi wangu umeamua kunisaliti.
Hapana, sijakusaliti. Maisha yanabadilika sana. Nisingeweza kumsubiria mtu ambaye sijui anakuja lini. Pia Staima namjua mimi wa miaka iliyopita, sio wewe tena. Staima anamjua mimi alikuwa ni mweusi, hakuwa anavaa nguo kama hizi. Mimi na wewe tena naona kama hatuendani kwa sasa hivi.
Kwa Saidi, kukupenda kote huko leo ndo unanisaliti. Saidi.
Nilitaka kuifanya siri na iwe siri moyoni mwangu, kumbe nisichokijua mchongo umeungua. Sio siri ya watu wawili, amejua mpaka na mke.